Tatu. Tabia za watoto na kusuluhisha mizozo.
Walimu, tuna furaha kukukaribisheni tena katika mfululizo huu wa mafunzo ya kujiendeleza kujifunza. Mimi naitwa Mwalimu Bello.
Na mimi naitwa Mwalimu Subrina. Walimu, katika mada ndogo hii lengo letu ni kutumia maarifa tutakayoyapata ya mawasiliano na mikakati chanya na kuonesha namna ya kutumia katika kushughulikia tabia za watoto na kusuluhisha mizozo kwa njia za kirafiki na za kitoto.
Tabia za watoto.
Walimu, kabla hatujaangalia namna ya kushughulikia tabia za watoto, hebu chukueni sekunde 15 kufikiria tabia mbalimbali za watoto mnazozikumbuka.
Watoto wana tabia ya kucheza wawili wawili, peke yao na katika vikundi.
Pia watoto wana tabia ya pupa wanapofanya vitendo vyao, na tabia hii inawasababisha kusukumana wanapofanya baadhi ya matendo na wenzao.
Tabia nyingine ya watoto ni kutumia vifaa halisi wakati wanapojifunza, kwani hutumia milango yao yote ya fahamu. Kwa hivyo, kila mtoto anataka apate vifaa tofauti na vya kutosha.
Pia watoto wengine wa kimya na baadhi ni wachangamfu sana hadi kufikia kuwaongoza wengine katika michezo yao.
Tukiendelea na tabia za watoto, tunaona kuwa baadhi ni wakarimu na baadhi ni wachoyo.
Walimu, tumeziona baadhi ya tabia za watoto. Katika zoezi linalofuata mtapata fursa ya kuzizungumzia tabia nyingine za watoto.
Zoezi la kwanza.
Walimu, sasa mtasimama na kupanga mistari miwili iliyonyooka. Kila mmoja atamwelekeza mwenzake na atafikiria tabia za watoto anazozifahamu. Kisha kila mmoja atamwelezea mwenzie zile tabia alizozifikiria.
Mkufunzi, baada ya zoezi hilo, watake walimu wafungue kiongozi chao na kila mmoja katika pea asome kimya kimya ukurasa wenye tabia tofauti za watoto. Kisha kila mmoja azungumze na mwenziwe kile alichokisoma. Mkufunzi, tafadhali angalia katika kiongozi chako sehemu ya zoezi la kwanza kwa maelezo zaidi.
Mkufunzi, tafadhali sitisha video kwa dakika 20.
Kuziendeleza na kuzirekebisha tabia za watoto.
Walimu, baada ya kufahamu tabia za watoto, sasa tuangalie namna ya kuziendeleza na kuzirekebisha.
Tabia za watoto zinaweza kuendelezwa kwa kutumia mikakati tofauti. Hebu tuangalie mifano ifuatayo.
Watoto wanajifunza kwa vitendo. Kwa hivyo, tuandalie watoto michezo, nyimbo na vitendo vingine vitakavyokuza hamu yao ya kujifunza.
Watoto pia wanajifunza kupitia vifaa. Kwa hivyo, tujitahidi kuwapa watoto fursa ya kutumia vifaa vinavyohitajika na vya kutosheleza katika kujifunza.
Watoto wakipewa fursa wanaweza kujisimamia wenyewe. Kwa hivyo, tuwape watoto fursa ya kuanzisha vitendo vya kujisimamia wenyewe ili waweze kujitegemea.
Watoto pia wakijengewa mazingira ya usalama na ya kupewa moyo, wanakuza tabia ya kujithamini na kujiamini.
Watoto wanapofanya tabia isiyofaa kama vile kusukumana mlangoni, ni vyema wakarekebishwa haraka ili wasizoee tabia hiyo.
Pia watoto wanapofanya tabia kama ya kugombea huduma, inafaa kuirekebisha tabia hiyo kwa kuwazoesha tabia ya kufuata utaratibu wanapokuwa katika sehemu zinazotolewa huduma hizo.
Mstari mmoja mmoja, mstari mmoja mmoja, Wanatakiwa.
Na wanapofanya tabia ya uchafu kama vile kutupa vitu ovyo, ni bora elekezwe kutupa taka zao pahala panapohusika. Walimu, baada ya kufahamu tabia za watoto, sasa tuangalie namna ya kuziendeleza na kuzirekebisha.
Zoezi la pili.
Mkufunzi, waweke walimu katika pea zao za awali na wakubaliane kuchagua tabia moja kati ya walizoziangalia katika video. Mtakubaliana mtatumia mkakati gani wa kuiendeleza au kuirekebisha tabia mlioitaja. Baadaye katika kila pea mbili za walimu mtaungana kubadilishana mawazo.
Ndugu walimu, tumechukua tabia ya watoto ya kuuliza maswala mara kwa mara. Kuendeleza tabia hii, tumekubaliana mkakati wetu uwe kuwapa watoto jawabu sahihi kila wanapouliza maswali, ili kukuza uwezo wao wa udadisi, kuwa na ufasaha wa lugha na upeo wa mambo yaliyomo katika mazingira yao.
Mkufunzi, tafadhali rejea katika kiongozi chako na uangalie zoezi la pili kwa maelezo zaidi.
Mkufunzi, tafadhali sitisha video kwa dakika 30.
Kusuluhisha mizozo kwa njia za kirafiki na za kitoto.
Kitaalamu, mizozo ya watoto inaweza kusuluhishwa kwa kupitia hatua sita kama ifuatavyo. Hatua ya kwanza ni kulikabili tatizo kwa haraka lakini kwa upole. Hatua ya pili ni kujaribu kuzifahamu na kuzielezea hisia za watoto.
Hatua ya tatu ni kukusanya taarifa za tatizo ili kupata kianzio cha usuluhishi.
Hatua ya nne ni kurejea kulisema tatizo lililosababisha mzozo ili lieleweke.
Hatua ya tano ni kuziainisha hatua za usuluhishi na kuichagua hatua moja itakayotumika.
Hatua ya sita ni kufanya ufuatiliaji wa tatizo.
Kwa mujibu wa wataalamu wengineo wa elimu, inawezekana zipo hatua nyinginezo za kusuluhisha mizozo ya watoto, lakini kwa sasa zinajulikana hatua hizi sita.
Walimu, sasa tuangalie mfano wa mzozo mmoja utakaosuluhishwa kwa kutumia hatua sita tulizozitaja.
Ismail, hebu subiri kwanza. Subiri, subiri. Ehe. Kwa nini mnagombana? Naona wewe umenuna na wewe umekasirika. Kwa nini mnagombana? Eh? Mnagombana na nini? Ismail, mnagombana na nini? Kachukua cheki yako? Kwa nini ukachukua cheki ya mwenzio? Ulikuwa unataka kuandika? Ulikuwa unataka kuandika? Sasa ukitaka kuandika tu usichukue kitu cha mtu. Ukitaka kitu kwa mwenzako, muombe akuazime au akugaie, umesikia? Sasa utamwazima chake mwenzie au utamgaia au utamkatia? Utamkatia? Haya, kwa sababu na yeye anataka kuandika. Haya, mkatie basi.
Katika picha mbili zilizopita, mwalimu alijaribu kuainisha njia mbili za usuluhishi ili ichaguliwe njia itakayosuluhisha mzozo huo.
Haya, kila mtu aandike kitu chake kizuri anachokipenda. Eh?
Kisha nitapita uniambie umeachora kitu gani? Sawa? Haya, haya, endeleeni.
Walimu, hebu turejee kuangalia tena kwa makini hatua sita za kusuluhisha mizozo, huku tukijaribu kugundua hatua gani nyingine inayoweza kutumika kusuluhisha mzozo huo.
Ismail, hebu subiri kwanza. Subiri, subiri. Ehe. Kwa nini mnagombana? Naona wewe umenuna na wewe umekasirika. Kwa nini mnagombana? Mnagombana na nini? Ismail, mnagombana na nini? Kachukua cheki yako? Kwa nini ukachukua cheki ya mwenzio? Ulikuwa unataka kuandika? Ulikuwa unataka kuandika? Sasa ukitaka kuandika tu usichukue kitu cha mtu. Ukitaka kitu kwa mwenzako, muombe akuazime au akugaie, umesikia? Sasa utamwazima chake mwenzio? Au utamgaia? Au utamkatia? Utamkatia? Haya, kwa sababu na yeye anataka kuandika. Haya, mkatie basi. Haya, kila mtu aandike kitu chake kizuri anachokipenda. Eh? Kisha nitapita uniambie umeachora kitu gani? Sawa? Haya, haya, endeleeni.
Walimu, sasa tujadiliane jinsi gani tutasuluhisha mizozo tuliyofikiria hapo kabla.
Zoezi la tatu.
Walimu, sasa tunataka kufanya makundi 6. Kwa hiyo nitahesabu kuanzia nambari 1 mpaka 6. Wale wote watakaopata nambari za aina moja watakuwa katika kundi moja. Haya, tuanze.
1,
2, 4,
3, 5,
6.
Kila kikundi chagueni mzozo mmoja kati ya ile mlioifikiria. Kwanza elezeaneni mzozo huo ulisuluhishwa vipi ulipotokea. Na pili, jadilianeni vipi mtausuluhisha kama utatokea tena.
Sisi katika kikundi chetu mzozo tuliouchagua ni ule wa mtoto kumtafuna mwenzake, na mkakati tuliotumia ni kwamba yule mtoto aliyemtafuna mwenzake alikaripiwa na yule aliyetafunwa alitulizwa.
Mzozo kama huo ukitokea tena, tutatumia hatua 6 tulizojifunza leo.
Mkufunzi, tafadhali pitia zoezi la tatu katika kiongozi chako kwa maelezo zaidi.
Mkufunzi, tafadhali sitisha video kwa dakika 35.
Kuzuia mizozo ya watoto.
Mizozo ya watoto darasani sio tu inaweza kusuluhishwa, bali pia inaweza kuzuiwa kitaalamu. Tunaweza kutumia njia zifuatazo kuzuia mizozo katika darasa.
Njia mojawapo ya kuzuia mizozo ni kuwa na mpangilio mzuri wa darasa. Walimu, hebu tuangalie jinsi mpangilio huo unavyosaidia kuzuia mizozo.
Katika darasa hili kuna nafasi ya kutosha baina ya mtoto na mtoto. Nafasi hii inampa kila mtoto fursa ya kufanya kazi zake kwa wasaa bila kusumbuliwa kwa bahati mbaya na mtoto mwingine. Na pia inawapa watoto nafasi ya kuvifikia vifaa vya kujifunzia kwa urahisi. Darasa lenye mpangilio mzuri pia humwezesha mwalimu kuwaona watoto wote na vifaa kwa urahisi. Vile vile ni rahisi kwa watoto wote kumuona mwalimu.
Pia humsaidia mwalimu kuwafikia watoto na kupitia kazi zao kwa wepesi.
Walimu, bila shaka tumeona kwamba tunapokaa na watoto katika mazingira ya madarasa kama hayo ni rahisi kupunguza na kuzuia mizozo yao.
Njia nyingine ya kuzuia mizozo ni kuwa na vifaa tofauti na vya kutosha kwa watoto wote waliomo darasani. Jambo hili huwapa watoto fursa ya kutumia vifaa vyao kwa furaha na kujiamini.
Zoezi la nne.
Walimu, kaeni katika vikundi vya watu sita sita.
Fikirieni njia nyingine moja mnaweza kuitumia ili kupunguza au kuzuia mizozo darasani.
Kuwapa watoto kazi za kufanya wakati wote wanapokuwa darasani husaidia sana kuepusha mizozo. Watoto wanaposhughulika si rahisi kuzozana.
Mkufunzi, kwa maelezo zaidi, tafadhali angalia zoezi la 4 katika kiongozi chako.
Mkufunzi, tafadhali sitisha video kwa dakika 30.
Mapitio na hatua zinazofuata.
Leo tumejifunza jinsi ya kutumia mawasiliano na mikakati chanya ili kushughulikia tabia za watoto na kusuluhisha mizozo kwa njia za kirafiki na za kitoto.
Kwanza, tulizungumzia juu ya tabia tofauti za watoto.
Pili, tuliangalia jinsi ya kuzikuza, kuzirekebisha na kuziendeleza tabia hizo kwa kutumia mikakati tofauti.
Tatu, tulizungumzia juu ya mizozo ya watoto inayotokea darasani na tukaonesha hatua tofauti za kusuluhisha mizozo hiyo kwa njia za kirafiki na za kitoto.
Na mwisho, tulizungumzia juu ya kuzuia mizozo ya watoto kwa kutumia mikakati tofauti.
Walimu, baada ya mafunzo haya ya video, mtatafakari kwa undani mliofundishwa. Mtajiandaa kufanya kazi ya nyumbani mliopewa, na kila mmoja atafanya mapitio ya kiongozi chake kwa makini ili kuelewa vizuri zaidi mada hii. Pia tumieni daftari la kumbukumbu kuandika mambo muhimu. Tunakutakieni mafunzo yenye manufaa.
Tunakutakieni mafunzo yenye manufaa.
Kwaherini.
Kwaherini.